Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo vijana wa Gen Z katika kaunti ya Bungoma hii leo wameandamana hadi kwenye lango la bunge la kaunti kukitaka ama kwenye bunge la kaunti wakitaka matakwa yao ikiwemo kupasishwa kwa bajeti tata, kupanda kwa gharama ya maisha, masuala ya uajiri na nyadhifa zilizoweka serikalini kuangaziwa na serikali kuu na ile ya kaunti. Vijana hao wanadai hawatalegeza kamba katika maandamano kufuatia kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu kama vile mafuta, huku wakimlaumu gavana wa kaunti hiyo Kenneth Makelo Lusaka kwa kumwajiri kazi Monicah Fedha kusimamia vijana kama waziri wa masuala ya vijana, wakisema umri wake na tajriba haimruhusu kuongoza wizara hiyo. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu nipishe taarifa hiyo kutoka kaunti ya Bungoma.
Vijana tumechoka venye wanatutreat. Tumekuja hapa County Assembly tunataka youth policy ndo tutoke hapa. Na hivyo tunalala hapa.
Hapa kudemonstrate, tumechoka. Hakuna kazi, wengine wetu tuko na degrees, hatuna kazi. Lusaka ametuchosha mazee.
Kwa majina naitwa Tommy Jao Chodi, na sisi kama vijana tumeghadhabishwa sana. Vijana hapa wengi wamesoma, si ndio? Lakini hawana ajira. Vijana wameingilia uhalifu kwa sababu hawana pesa mkononi. Wakati waliingia kwa uongozi walisema one man one shilling. Wewe umepata hiyo shilingi? Hakuna, si ndio? Na tunapinga na tunapinga. Mtatumaliza wote, lakini mpaka mtakwenda nyumbani.
Hii ndo time sasa ya kubadilisha Bungoma yetu na nchi mzima. Tafadhali tusichoke. Hii ndo mwanzo eh? Oye!
Oye! Sasa tunataka tuambie president, sisi tulikupea kura na ulikuwa mtu muungwana sana ukifanya kampeni. Kwanza ulikuja ukachukua kura ya bodaboda. Unaona mimi ni bodaboda? Unaona niko na kofia? Hakuna mafuta. Kenya tuko na mafuta. Teremsha bei ya mafuta ikuje 100 vile ilikuwa kitambo.
Wamechukua mama mzee wameweka kwa ofisi ya youth na sports. Na sisi vijana hatuna kazi. Tuko na degrees, tuko na nini, but wanachukua mtu wa 62.